Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana kwa Mama Dangote kulikuwa na hafla fupi, yani alikuwa na enjoy, alikuwa amealika baadhi ya watu, marafiki. Sio bado ukiwa na pesa, yani pesa ipo, maana masuala ya kuita ndugu na jamaa weekend muweze kuenjoy, huwa ni kujipangia tu, ni kuamua tu kwamba leo tunafanya hivi, kesho tunafanya hiki, kwa sababu pesa ipo. Mama Dangote alikuwa ameita baadhi ya watu marafiki, naona kina Barnaba Classic, Haji Manara na watu wengi wengi walikuwa wameweza kualikwa kwa Mama Dangote kwa ajili ya kupata kidogo, ni sherehe, ni kwa sherehe kafupi tu, wanaenjoy maisha. Si unajua jamani, pesa ipo, ni kuamua tu kwamba leo tunafanya hiki au tuache kufanya hiki, wanaenjoy kweli kweli. Walikuwepo akina ZUCHU ambao wanasema kwamba ameshaachana na Mondi, lakini siku ya jana walikuwepo. Kwa manake zile skendo na stories za kwamba wameachana, watu hawajaachana, kwa sababu unaona watu walikuwa pamoja. Ukiona kabisa familia wanaenjoy, walikuwa nakula, wanaenjoy maisha kama kawaida. Kwa ni loyal family, wakienjoy maisha kiukweli. Mama Dangote amewaita ndugu na jamaa na rafiki kuweza kuzulia pale kwake, na walikuwepo wengi kweli kweli. Naona vinywaji hapo ilikuwa ni Seven Hills, afu DJs alikuwepo Esma, alikuwa kama vile DJ, alikuwa anapiga mziki wa kutosha, lakini sio DJ official, alikuwa anajaribu tu kucheza chezea, lakini sio kwamba ni official DJ, alikuwepo tu naye akienjoy. Kikweli ilikuwa ni pambe sana. Picha ni nyingi sana ukipita pale kwenye Wasafi TV, kwenye page yao wameweza kuposti hizi picha nyingi kweli kweli wakiwa wanaenjoy. ZUCHU namuona pale, Barnaba Classic walikuwepo pale wanaenjoy, kina Haji Manara, mambo yalikuwa ni mengi. ZUCHU na Esma, pambe tu jamani, wala hawajaachana watu, wanatuenjoy tu sisi, tuonekane ni wambea waongo waongo, lakini ukweli hawa watu hawajaachana. Kwa macho yangu nikiangalia unaona kabisa bado wako pamoja. ZUCHU, Haji Manara, Dynamo mwenyewe kama kazi, kina Juma Lokole bila kukosa, kina Ricardo Momo bila kukosa. Mambo yalikuwa ni pambe sana. Mambo yalikuwa ni mazuri sana. Tuangalie baadhi ya video ambayo imeweza kupostiwa na Haji Manara kwenye page yake ya Instagram ikionyesha wako pamoja, hii familia wakiwa pamoja wanaenjoy maisha, wanakula, wanaenjoy kama kawaida. Hatari sana. Ni hatari. Ilikuwa ni party ya kifamilia, lakini wengine wanasema kwamba itakuwa labda ndo kile kitu ambacho Juma Lokole alisema kwamba Wazanzibari wanakuja Jumatatu ambao ni leo. Kwa hiyo ilikuwa ni jana Mama Dangote kwa ameandaa party hiyo kwa sababu anajiuliza hii party ilikuwa inahusu nini? Hii party inahusu nini? Kwa nini hii party na kwa nini iwe siku ya jana? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Unataka watu wajuzwe nini ambacho kinaendelea kwenye hii familia? Mbona hawaelewi watu? Mbona hawaelewi? Jamani tuangalie baadhi ya video hizo ambazo zimepostiwa. Na tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
Kuna jambo maktubu hilo ufahamu, ina akili timamu, nimempata maabubu anayenitia damu, mapenzi matamu kama nimempata maabubu anayenitia mwenye mapenzi matamu, wataka utamu hata kama umetubu.
Kama kuangalia unasema kwamba hii ni party ya nini jamani, mbona mimi sielewi. Unasema Shabani yote hii naacha kujiandaa na Ramadhani, yeye anafanya mipati eh? Shabani yote hii anaacha kujiandaa na mwezi Ramadhani, yeye anafanya mipati tu ya kishetwani. Wasema Ricardo Momo ni mchokozi, Ricardo Momo ni mchokozi, simeelewa. Wasema kwamba mbona kama anatoa kwa kuhesabu eh? So kwamba shetani bana, usikute kuna kafala hapo inatendeka. Sasa hii ni pati ya nini jamani? Mbona tuelewi? Nani ameona ZUCHU akimchungulia Mondi yuko pande gani? Ajisogeze kinyume nyume. Wasema nyie Bugatti usimwamini ZUCHU naye ni moja wa penzi lenu kuvunjika kila mara hivi, mnajua ZUCHU anasema kwamba ise unasema Manara usijisaulishe ise, tunakujua tabia zako wewe mzee baba. Unasema kwamba Bugatti na Manara Bugatti na Manara ni mtu na ndugu yake. Unasema kwamba Mondi uswahili mwingi sana usimposti. Sasa mambo ya kifamilia mnatuwekea sisi ya nini, natuhusu nini? Kwa mfano fanyeni mambo yenu ya kifamilia mfurahie nyie nyie na sio kupost kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni ya kifamilia yanatuhusu nini sisi mpaka mnatupostia? Unasema kwamba dada Zuhura kama ugomvi jamani, familia ina rana hii. Unasema kwamba niliambia kama Zuu kuachana na Mondi alafu mkakataa, hawajaachana watu. Wanasema kwamba alafu utasikia wanataka kushindana na Clouds Media. Wanasema kwamba wakati mwanamuziki wamealikwa kwenye sherehe ya harusi ya mtoto wa rais, huku wasanii wetu wanacheza disco vumbi huku kwa Mondi. Wasema yani Haji Manara kila aina ya muziki yeye anachezaga staili moja tu. Wasema ZUCHU imekuwaje tena jamani, umerudi tena kwa Mondi wakati ulisema uko single. Wasema kwamba ila ZUCHU anatia aibu sana, hajui kuvaa. Sasa hiyo ni hiyo fulani inaonekana Diamond ni bahili sana kumnunulia nguo mwanamke wake. Wasema kwamba familia hii shughuli huwa haziishi, shughuli zingine ni za haramu. Wasema kwamba familia inajua kuigiza mitandaoni, inajifanya na pesa. Kwa hiyo hii shughuli iko inahusu nini kwanza? Kwa mfano tuanzie hapo. Wasema ZUCHU na Lokole vipi? Wananchi wasema Kazuchu kana kashamba kana ushambenga mwingi kweli kweli, kana ushambenga mwingi kweli kweli. Kana ushambenga mwingi kweli kweli. Huyo anasema kwamba Haji Manara anasema kwamba weekend iliishia kwa Mama Dangote tukienjoy kama familia. Barnaba akamwambia kwamba familia always family kama family. Wasema Diamond anampenda sana Bugatti kinoma. Wasema kwamba da hapo umelewa mshikaji, hata kutembea uwezi. Yaani Bugatti umelewa mpaka basi. Wasema kwamba Alia yuko wapi jamani? Mimi namtafuta Alia nimuone. Mbona yeye haitaki kwenye familia parts kama hizi? Shida ni nini? Wasema Bugatti kwenye ubora wake. Wasema kama ni mikeka imechanika basi umechoka, njoo kwangu nikupe mbinu. Wasema kama mwenzie na mbona Baba Levo haonekani? Alikuwa wapi jamani yeye? Au yeye sio mwanafamilia? Sijapenda Baba Levo kutoonekana kwenye hii shughuli jamani, sijapenda kabisa. Yaani menikira. Huyu hapa anampenda Baba Levo, kwa hiyo anaumia sana kutoonekana Baba Levo kwenye hii part. Anaumia kweli kweli, anajisikia vibaya kwa nini hakuweza kualikwa bila Baba fundi majumba, fundi manyumba, fundi majumba. Wanasema kwamba the vibe between two, jamani ZUCHU na Esma wakienjoy pamoja. Mimi nimefurahia sana hii part jamani, iko inahusu nini? Mbona hata hatujui kama kuna kitu kinachoendelea au mnatoa kafara jamani. Kuna huyu bonge hapo mwe kwa ukamwambia naye avae hiyo cheki miguu kama Mandonga, yuko vibaya kweli kweli. Jamani mnafanya issue gani jamani? Mbona mimi sijaelewa jamani. Shida ilikuwa ni nini? Mnafanya nini hapo kwanza? Na tuambieni basi mashabiki zenu tujue. Ilikuwa ni party ya familia. Na kwa hiyo haitakiwi kujua sasa ilikuwa ni ya familia inahusu nini, ni nini nini, hatutaki kujua. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa waongeaji sana, ila tujue ilikuwa ni party ya familia na ilikuwa imeenda kufanya kwa Mama Dangote hapo. Ukitaka kujua mengi zaidi sasa inabidi uwaulize wahusika. Wakina Diamond watakwambia ilikuwa ni familia nini, ilikuwa inahusiana na nini. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe kama wewe comment yako pia nao, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye na Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.